Zetu sisi Waswahili wanachambu chambu, si tuko vizuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vyumba vyetu vya moo viko pale pale, havijasogea la kuhama. Lakini tukupe pole mtazamaji ambao sasa hivi umeacha majukumu yako ukaamua kuacha harakati zako na kuweza kutazama sisi Waswahili wenye viamba jengo vyetu. Sisi hapa tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha wewe, kukupa elimu wewe, lakini nzuri kabisa tuko na somo somo yenye wali wengi, somo minalali, somo sio mbabaifu wa kuweza kumwita Rashida Wanjara, namba 1 mpaka namba 5 ndio pamoja na mimi Rais wa Shoti ya Tadi Official, tuko sambamba, mdau wetu shabiki, karibu sana ukaribie.
Yeah. Mhm. Mm. Ndio cheo changu.
Na leo bwana, kwenye chambu chambu tuko na kaka yetu mwenyewe wa enzi na enzi, kitambo, tangu enzi hizo chena inaitwa Togwa.
Yeah. Mm. Habari ndio hiyo. Polisi wanavaa vipensi.
Tangu enzi hizo unasema kwa ndogo
Eh. DJ maarufu Tanzania.
basi, somo basi, mkaribishe basi na niliu na jambo letu.
Eh. Si unanielewa? Eh, DJ maarufu Tanzania John Dilinga Matlow.
Ndio,
DJ JD toka enzi hizo za Billicanas, enzi hizo za California, enzi hizo.
ndio, ndio.
Yani huyu bwana amezagaa sehemu nyingi. Eh, yani kazagaa Dar es Salaam nzima na Morogoro pia.
Yuko vizuri.
Ah, vibaya mno.
Yes, karibu sana kaka JD.
Leo nimepatikana.
Kwa Waswahili.
Eh?
Leo nimepatikana, nashukuru sana.
Ndio.
Eh.
Nikasema wito huu kwa kweli sitokaa kuuacha,
Kupuuza.
Mm.
kupuuza. Nimefurahi sana. Rashida ananiongelea mimi kama wa siku nyingi, evergreen, lakini yeye mwenyewe she's ever beautiful.
Regent. Yeah. Thank you.
Azeeki. Hapo hapo brother JD, nataka tujue Rashida mmejuana naye vipi?
Eh?
Rashida bwana, tumejuana naye siku nyingi sana. Siku nyingi sana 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 sana. Na nikisema nimejuana naye vipi, kwa sababu wewe unajua tena Rashida ni mrembo, mwanamitindo asiyechuja, mrembo ambaye siku zote she's forever beautiful. Kwa hiyo ukiniuliza nimemjua vipi,
Na historia yenu.
Eh?
kila mlango ukifungua unamkuta Rashida.
Eh.
Okay.
Rashida kama maji ya kunywa, usipomwoga utamnywa, usipomnywa utamnawa.
Lazima utamnywa. Hii inanijengea picha kwamba sasa hivi Rashida ni mtu kweli wa kitambo sana tangu enzi hizo, lakini wewe kama brother ambao umefanya kazi na Walimbwende, kwa sababu kazi zenu za DJ lazima kuwe kuna watu tofauti tofauti. Sasa hivi kuna changamoto watoto wa 2000. Unakuta watoto wanazeeka sana mapema kuliko hata umri wa kina Rashida. Kufika umri kama wa Rashida inakopo is not easy. Sababu ni nini watoto sasa hivi wa kutokuweza kujitunza? Ni tamaa ni nini?
Nafikiri kwanza kujitunza, cha kwanza kujitunza na kujithamini, kwa sababu sio kwamba ukiwa mrembo ndio utumike.
Hapo sasa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mm.
Nayo hayo yanachosha pia. Kwa hiyo ukimwona kifaa kama hiki bado mpaka leo yuko vizuri, ujue hata kama katumika kidogo.
Mm.
Sio, yani sio vile
Aste aste.
kwa sababu Rashida nani asemjua bwana?
Eh. Mm.
Rashida kama unavyokuambia kwamba kama maji vile, usipotaka kuyaoga basi utatamani uyanywe hata kama hutoyapata, lakini ndio
Ndio.
Eh.
hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri jinsi unavyojithamini na jinsi unavyojijali, kwa sababu vijana wa sasa hivi hawajui kabisa thamani yao ni kitu gani.
Ndio.
Wao wanafikiri thamani ni vitu ambavyo wanavyovipata au wanavyovihitaji, lakini hawajui kwamba thamani halisi iko ndani yao, sio katika vile vitu ambavyo wanavyohitaji. Kwa hiyo wanajikuta wanatumika kupita kiasi kwa vitu ambavyo wao wanaamini kwamba vina thamani kuliko wao.
Ndio.
Kwa sababu kijana wa sasa hivi, binti wa sasa hivi ukimpa iPhone 17 Pro Max tayari anachanganyikiwa kabisa.
Mm. Mm.
Anajiachia.
Umeelewa?
Anakupa vyote.
Yani anachanganyikiwa kabisa.
Eh.
Hamna ambacho atakachozuia wala hata, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kujitunza nako, kujijali na kujua kwamba wewe una thamani kubwa kuliko hata vile vitu vingine ni jambo muhimu sana.
Okay. Wewe ni DJ wa miaka hiyo, enzi hizo, lakini bado upo kwenye ubora wako. Natamani kuweza kufahamu kwamba utuambie utofauti wa ma DJ wa sasa hivi na enzi zenu, utofauti uko wapi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nikikwambia historia yangu unaweza ukakimbia, lakini mimi nimeanza shughuli za mziki tangu mwaka 1986, 87,
Mm. Kidogo unatupa tu kidogo.
Kitambo.
88, na kote huko sio kwamba nimeanza, maana kuna yule ameanza alikuwa hafanyi chochote au hamna mtu anayemjua.
Mm.
Mimi sehemu zote nilipokuwa tangu nimeanza Nimekuwa wanasema kama vile nina Midas touch.
Mhm.
Everything I touch turns into gold.
It is.
Umenielewa, eh?
Wow.
Kwa hiyo nimekuwa na shine, yani tangu katika umri mdogo naanza shughuli za udj na shine.
Mm.
Lakini nafikiri kikubwa zaidi cha kwanza ni kazi, utendaji, kuithamini kazi yako kuliko kitu chochote, na kuwa cha kwanza kupenda kutekeleza kazi yako. Unajua maslahi yanakuja ukifanya kazi yako vizuri, na maslahi mazuri ni yale ambayo yanakuja kutokana na kazi yako nzuri.
Yeah, kweli.
Umeona, sio wewe kutamani maslahi kuliko kazi yako. Sasa vijana sasa hivi wanatamani sana maslahi, wanaangalia sana maslahi mbele kabla kufikiria utendaji wao au ufanisi wao wa kazi.
Kweli. Wanaangalia maslahi.
Sasa mimi wakati nafanya hizi kazi na mpaka hivi leo sijawahi kubadilika tabia yangu. Cha kwanza mimi ni shabiki yangu mimi mwenyewe. I'm the biggest fan of myself. Yani mimi ndo kama ndo shabiki namba moja, alafu wengine wote watafuata, licha ya kuwa kuna watu huko wana claim kwamba mimi ndo shabiki namba moja.
Mm. Mm. Kwa hiyo mwenyewe unajishabikia mwenyewe kwanza.
Mimi kwanza ndo shabiki yangu namba moja.
Ah, hatari.
Kwa hiyo ukishakuwa unajishabikia wewe wa kwanza, hutokumbuka maslahi.
Mhm.
Umeelewa? Utafikiria tu kwamba ili kazi yako iwe nzuri na wewe mwenyewe uipende, uipende zaidi, ufanye nini na nini na nini, uwe mbunifu kiasi gani.
Ndio.
Alafu automatically unajikuta tu kwamba unakuwa maarufu sana na maslahi sasa yanakuja yenyewe automatically bila wewe kujua, bila wewe kufanya nini na nini na nini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta vijana sasa hivi cha kwanza kabla hata hajawa DJ anataka asuke nywele zianguke mpaka huku, au mwingine anataka atoge pua, au mwingine afanye nini, umeona, avae hereni au avae suruali inaning'inia kabla hajawa hata hajawa DJ.
Avae reni. Mlegezo huo.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ni vitu tu, lakini haviwezi kusaidia wewe katika ufanisi wa kazi yako.
Kwa wa kazi.
Kwa hiyo fanya kazi yako, na ukifanya kazi yako vizuri, haijipingi bwana, haijipingi.
Mm. Itaonekana tu.
Kwa sababu mimi kwanza mimi unajua nimekuwa maarufu sana bila kujua kwamba mimi ni maarufu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Umeona? Kwa sababu sijawahi kujua wala kufikiria kwamba hiki ninachokifanya kitanifanya watu wanijue sana.
Mm.
Kama nilivyokuambia, kwanza nilikuwa najishabikia mwenyewe, lakini automatically baadaye nikajikuta kwamba mji mzima, nchi nzima inazungumza kuhusu mimi, mimi pasipo kujua.
Mm. Mm. John Dilinga, JD. Mm.
Mimi nakumbuka ilifikia wakati na Billicanas, miaka hiyo nasema Billicanas.
Mm.
Siku ya kwanza nimeingia, mara ya kwanza nimeingia kwanza Billicanas, natoka kwenye radio, ikafunguliwa mlango, nikasikia kelele zinapigwa.
Mm.
Sijawahi kujua zile kelele, yani kwa wakati huo sikujua kelele ni za nini. Nikajua watu wanaangalia mpira, labda goli limefungwa.
Mm. Mm.
Kumbe bwana wale watu wananishangilia mimi kuingia.
Wanakushabikia John Dilinga. Mm.
Nilivyokuwa nikiingia sasa kila weekend nikitoka zangu kwenye radio nikiingia club, mlango ukifunguliwa watu wanashangilia.
Mm.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo unakuta wewe mtu huvijui, lakini vinatokea kutokana na kazi yako.
Yeah.
Hapo hapo somo kuna kitu nimekipata kwa sababu kwa sababu kushangilia haiwezi kuja hivi hivi.
Hapo naona kipata Of course.
Labda utuambie kwa enzi, unajua uko kwenye familia, harakati za ujana na mambo mengi. Je, kwenye mambo ya kuvusha vipi?
Ujana maji ya moto
Ujana maji ya moto, mambo ya kuvusha, kureresha, kusaliti vipi? John Dilinga tuambie.
Sijakuelewa, labda nifungulie zaidi.
Yani hujawahi kusaliti chama?
Mimi kiukweli, of course changamoto zipo.
Ndio.
Changamoto zipo, lakini kama vile tunavyosema binadamu wote tumezaliwa na roho mbaya.
Ehe. Ndio.
Umeona, binadamu wote tumezaliwa na wivu.
Ndio.
Ndio.
Umeona, tofauti ni kwamba je, hiyo roho mbaya unaibeba vipi?
Ehe.
Umenielewa? Na wivu unaubeba vipi au unakutawala kiasi gani?
Ndio.
Kwa hivyo vitu vinakuja, lakini namna gani sasa unavihimili,
Una
unaivihimili ndio sasa juu yako. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu kwamba
Okay. No.
uliweza kuepukana navyo hivyo vitu.
nimeweza kuepukana navyo.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote aliweza kujilengesha labda kwako wewe.
Changamoto zipo, changamoto zipo.
Tadi tulie hapo hapo kwa sababu mimi nakumbuka John Dilinga hizi hizo watu wanaingia klabu, John Dilinga anapiga disco, unakuta huku bebe bebe zimekaa pembeni.
Hapo
Tena ziko sijui yani ziko mande.
No.
John mwisho wa siku aelewe anavushana nani. Sijui unanielewa?
Mimi kiukweli
Kipindi hicho mimi bado mduchu mduchu, yani huyu bado kaka zangu yani.
miaka ya Billicanas sio siri.
Mm.
Nilikuwa nafikia hatua naomba gari izungushwe nyuma niweze Kukimbia, kutoroka, si umenielewa eh?
Kwa sababu ya bembezi.
Joni analindwa.
No, kwa sababu unamaliza kazi unakuta kuna mtu kakaa meza ile kule anasubiria wewe. Kuna mwingine alafu kesha kuagizia sijui sambusa sijui nini umeletewa.
Anakutega.
Umeelewa?
Umeletewa hivi
Ehe, sijui yule pale kakuletea vinywaji na mimi namshukuru Mungu kwamba vinywaji vinakuja vinajaa chini kwa sababu mimi sinywi, miaka yote sinywi pombe.
Wanakuspoil. Yeah.
Kwa unakuta vinywaji vinakuja vinajaa chini. Sijui yule anataka. Sasa hiyo unakuta umekaa pale huyu mwingine kishamwambia mlinzi bwana uhakikisha yule
Naondoka naye. Si unanielewa? Mimi najua hivyo.
umenielewa? Na changamoto ama DJ sasa hawana changamoto, mimi nakwambia. Unamwambia mlinzi, unamwambia mtu bwana naomba mwambie taxi driver azungushe gari mlango wa nyuma. Wewe ndio ukitoka hivyo akikuona umeingia mlango ule labda utatokea utarudi, kumbe ndio umetokea nyuma huko ndio kimoja umekimbia. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa nyingi sana. Na yote hiyo ni kutokana na kwamba unajitahidi kuweza kutunza heshima
Yeah.
Okay.
au sio bwana, na kuwa makini pia, kwa sababu otherwise maisha tulikuwa tunapitia na vitu ambavyo vilivyokuwepo miaka ile hivi leo mngetukuta kweli.
Lakini Joni sawa, lakini hao jamaa kama wanavyoongea hivi, ina maana wewe katika toka umeanza kazi zako klabu hujawahi kupata bendi akawa girlfriend wako klabu?
Ni mazungumzo tu hapa.
Kwa sababu wewe umefanya kazi kwenye madisco mengi hapa Dar es Salaam mjini na anajulikana maarufu sana.
Yeah.
Umeelewa? Na masista du wengi walikuwa wanatokea watoto wakali, piskali yani tunasema. Kwa hiyo John, hata siku moja kuna tapisi ambayo imekuvutia ukasema basi hii mimi ndio bebi yangu, hii nifumbe macho.
Ngoja nifumbe macho leo.
Hebu waambie bwana kwa watazamaji hapa wa Mjini wanatuangalia changu changu.
Wewe Rashid unataka tu kunitia katika mtego.
Sio naweza kukutia. Mimi wifi, tunaongelea ni mambo ya past.
Yes.
Oh, mambo ya zamani.
Mambo ya zamani tu.
Yeah.
Of course, mambo ya zamani kabla ya ndoa, hilo ni jambo ambalo of course so as a DJ utakwepa kwepa.
Yeah, lakini utakuwa
Umeelewa? Utakwepa kwepa.
Yeah.
Na sio tu, unajua sio tu tuseme hata sio tu zamani, hata miaka hii ya sasa hivi leo hii kwa sababu
Okay.
Kibinadamu.
unaweza kukuta of course sasa hivi sasa unakumbana hizo changamoto unazidhibiti, unazikwepa.
Ndio, unakabiliana nazo.
Lakini unakuta saa nyingine unakutana na mashabiki tu wa kawaida, marafiki, watu ambao wanakusupport, wanakuja kwenye shughuli zako na nini, unajua kabisa huko kwamba ni rafiki tu, huyu ni mtu ambaye ananisupport tu, anapenda kazi zangu, lakini unakuta baadaye anageuka anataka kuwa kitu cha tofauti.
Okay. Okay.
Hizo ndio changamoto ambazo tunazipitia, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunazikwepa.
Na haijawahi labda kukutokea labda kwa mfano labda demu akija labda club, mimi najua mazingira ya DJ. Kwa mfano let's say mimi John nimekuzimia, nikajifanya labda kama nimejilewesha fulani vile. Yaani sijua ile kama kujiachia fulani. Kumbe mimi na target zangu kwako.
Kujiweka attention.
Wewe hiyo haijawahi kukutokea labda?
No, kutokea inatokea sana. Kutokea inatokea sana, lakini mimi nashukuru kwamba kwanza Mungu kaumba wanawake, mwanamke hata kama anajichetua vipi kiasi gani, kidogo kuna ile jambo la aibu kidogo anakuwa nalo.
Okay.
Umeelewa eh? Anakuwa na kuna vitu zingine anaogopa kusema. Mtu anaweza akakaa na wewe kiasi anakupa kila aina dalili, kila aina signal kwamba bwana mimi nimekolea, mimi nakuzimia. Maana ukikaa mara kaja akakuletea hiki, mara akafanya hivi, mara akakuletea zawadi mara akakuletea zawadi ya perfume,
Ndio, ofa nyingi. Ndio.
Okay.
mara si kitu gani, unamwambia bwana mimi ndugu yangu mimi nina allergies na nini hizi zinaletea mafua, lakini wapi, mara hivi na vile. Unakuta anahangaika kila namna. Sasa unajikuta kwamba kwa sababu wewe unamjua na ushamsoma kwamba huyu lengo lake ni nini, na wewe unajua kwamba ni mtu wa misimamo yako, basi unaendaenda naye hivyo hivyo kawaida mpaka unamzugazuga mpaka mwenyewe anakata tamaa, anaona da, hapa mimi naona sina namna, basi anapotea, maisha yanazidi kwenda.
Ana nia gani? Unamzugazuga yani. Kwa hiyo.